Tutaenda kwa kitabu Samueli wa kwanza mlango 26. Taanzia verse 9. 26:9 inasema, lakini Daudi akamwambia Abishai, usimwangamize, kwani ni nani awezaye kuunyosha mkono wake juu ya Masihi wa Bwana, naye akawa hana hatia? Daudi akasema, aishivyo Bwana, Bwana atampiga, au siku yake ya kufa itampata, atashuka kwenda vitani na kupotea.
Na kupotea.
Hasha, nisiunyoshe mkono wangu juu ya Masihi wa Bwana. Lakini sasa tafadhali toa hili fumo lililo kichwani pake na hili gudulia la maji, nasi twende zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah, hii ni wakati Daudi alikuwa ametoroka, naye Sauli akapata habari kwamba ako huko ni Gibea ama ni wapi? Yeah, somewhere in Gibea. So kwa sababu Saul alijua, alimchukulia Daudi kama adui, akasema hey, kama amepatikana mahali alipo basi twende huko. Twende tukamwangamize, maana huyu ufalme wangu ni kama anataka kuunyakua. Wakafika huko, hawakumwona na usiku ikafika wakalala. Daudi naye hiyo ng'ambo nyingine ambaye alikuwa akaona mahali Sauli amelala na vile amezungukwa na hayo magari za wale wanajeshi, Abneri akiwa mmoja wapo. Naye Daudi akaona huyu si jamaa nitamuua. So akashuka na mmoja wake huyo Abishai, akamwambia waende waonyeshe kwamba, na wakafika kwamba mahali alikuwa amelala Sauli, na wakachukua ile gudulia, tunasema sasa ni chupa ya maji na sword ilikuwa imedungwa hapo juu ya kichwa cha Sauli hapo kando yake.
Hapo kando ya
Abishai akasema, huyu si Mungu amekupatia tu life. Si mtu amekukimbiza muda mrefu sana. Si amekukimbiza mpaka saa hizi mahali tuko ni umemkimbia yeye.
yeye amefanya tuwe hapa.
Na ni yeye amefanya ukakimbia. Yeah. Na sasa saa hizi ako mikononi mwako. Tutafanya aje? Ni pale tu ruhusa tu moja tu nimgonge tu mara moja na sitamgonga mara pili ili akufe. Lakini Daudi naye, kwa sababu kila ambacho umeguzia mhubiri kwamba upendo wa Daudi kwa huyu bado alikuwa tu anampenda Sauli. Yeah, kwa sababu anajua huyu mtu kuna wakati alitiwa mafuta na mtumishi wa Mungu Samueli na akawa mfalme. So hawezi akamguza. So akadismiss suggestion ya Abishai.
Abishai, yeah.
Yeah, Abishai. Yeah. Akadismiss kwa sababu ya ule upendo wake, yeye hataki kuguza mtu ambaye alitiwa mafuta na Mungu, asije akamkosea nani? Akamkosea Mungu wake. So hapa hivi inanifundisha kwamba no matter what situation ambaye mimi naweza kuwa nimejiwekea mtu ambaye namuita adui. Ile wakati ambapo for example, kwa sababu kuna watu ambao wanajiwekea taelezaje? Wanakuchukulia kama adui wao, lakini wewe si adui wao.
Yeah.
Si ndio?
Yes. Na
So na ile siku utagundua kwamba mtu mbona ananichukia, anafanya nini na mimi sina kitu na yeye. Na nafasi ipatikane ya kwamba unaenda kumwangamiza, mimi nafunza kama Mkristo kwamba ni withdraw.
Eh.
Nisitende mabaya kwa sababu ya ule mtu ambaye anatafuta maneno.
Yeah.
Unaona Daudi alikuwa anatafuta maneno na Sauli na hakuwa amekosea.
Yeah.
Hata hapo ukiendelea mahali hapo anasema nimemkosea nani? Mfalme wangu. Na ili aniwinde kama mnyama.
Eh.
Si ndio?
Kama vile mtu awindavyo ndege.
Ndege, nimemfanyia nini?
Eh.
So kwa sababu Daudi hakuwa na chochote against the king Saul, hakuwa na sababu ya kumuumiza. Bwana asifiwe. Na pia hapa hivi najaribu kuangalia Daudi aliona kwamba hizo mitego zote ambazo alipita, mikuki nini, si yeye alijinasua hapo, ni Mungu.
Yeah. Ni Mungu.
So ndipo maana Biblia inasema kwamba ile siku yake itafanya nini? Itafika, tusimwangamize.
Eh.
Siku yake itafika, kwa sababu mimi sikujinasua kwa mikononi yake, mikononi mwake, ni Mungu alinasua. So pia ni Mungu tu ataamua kifo chake. Bwana asifiwe. Lakini kwa sasa tumwache, tutamwone tu kwamba tulikuwa karibu kuua lakini hatukuweza Hatukutaka kukuua kwa sababu wewe ni masihi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So mimi nisilipize kisasi. Ni hayo tubarikiwe.
Sisi wote tunajua Ten Commandments, si ndio? Hapa niko sure tunaweza name. Kila mtu anaweza ongea the Ten Commandments. Sawa sawa. Na Ten Commandments ziko direct. Na assume hapa kuna mtu anaiba. Kuna mtu anaua. Sawa sawa. So kwa Bible tunafaa tufuate Ten Commandments pekee, alafu hizi vitu zote zingine zinakuanga suggestion ama hizi vitu zote zingine zinakuanga kama unataka ama si amri 10 za Mungu, alafu hizi zingine ni for fun, just ni extra curricular, unatafuta bonus, nikiwa na time nitafanya.
Just in case. In case I have spare time.
So for example, Matthew 6:14 inasema nini? Matthew 6:14. Forgive. Inasema tu forgive. Forgive and you shall be forgiven. Haiko kwa Ten Commandments.
Yeah.
Ni ukweli ama ni?
Haiko.
Lakini Mungu akisema hiyo mnaona ni kama alikuwa na.
Hapana kitu ya
So sisi tunakujanga sasa tunajaribu Mungu. So sisi ukuja tunadhani na hii inaitwanga hii inaitwanga nini? Si selfishness, inaitwanga hii kitu yenye unajiona wewe ni bora kuliko watu wengine.
kutakabari.
Kutakabari, kiburi. Unajua ukifika mahali ambayo kila mtu anasema forgive, alafu unasema lakini haujui huyu mtu alinifanyia nini?
Kutakabari kiburi kwa sawa.
Hiyo wewe kwa sababu unajua Bible inasema forgive, sio forgive unless alikufanyia hii.
Ni kutakabari.
Kitu mbaya.
Unless alipita hii, akipita hii level, unajua kuna degree ilikuwa forgive.
Pita hii level, achana na yeye.
Same na kila mtu hapa. Yesu hakuangalia degree ya vitu zenye ulifanya. Ndio ulisema tu nisamee.
Akusamehe. Na akakusamehe.
Akasema sawa. Imeisha. Ukisema tu Yesu nisamee, inaishia hapo, hakunanga carry forward. Lakini sisi tunataka, unajua, sasa Daudi si alikuwa na option ya kusema lakini Mungu unajua vitu Saul amenifanyia.
Nyingi sana. Si hata wewe umeona.
Huyu nimempata.
Si hata wewe umeona.
Mungu ndio huyu nimeona venye amefanya na
Na kwanza amekuja kuniua. Hapo naona mahali amefika.
hii sword ni mimi nafanya nini?
Hapa ameniletea pete.
Inakuja kuua.
Hiyo sword ilikuwa nzuri.
Si alikuwa na sababu. Kwanza angesema mimi sitamkata na yangu. Tutumie yake.
Nitaiekelea tu hapa ianguke.
Tutumie yake. Na sina hatia
So degree haimata. Bible inasema forgive. Bible inasema love. Bible inasema do not be anxious. Haijalishi degree,
ya makosa.
whether ni kubwa ama ndogo.
Amando.
Ndio kwa maana tunasema tukifika mbinguni hatutasema sikusamea kwa sababu hii ilikuwa hauwezi ingiza pastor kwa sababu unajua pastor alifanyiwa kitu ndogo.
Yeah.
Yeah, ilikuwa rahisi yeye kusamea. No, kila mtu so long as umeisoma. Na shida ni Yesu alisema kabla nikuje pengine hamkuwa mnajua, lakini for now unajua. Kwa hivyo kama unaifanya unahesabiwa dhambi. John 15. Sijaquote vizuri but iko mahali kwa John 15. Sawa sawa? Haya, tuendelee.
Lakini nilikuwa nataka tuongelelee Daudi hapa. Kuna kitu kameniguza. Najua tatizo langu, nataka kujua nini ilikuwa nyuma ya hiyo kitu. Hapa hiyo verse 9 tu ya kwamba Daudi akamwambia Abishai, usimwangamize. Unajua ndio afike hicho kiwango lazima kuwe kuna kitu. Na hiyo kitu ilikuwa nini? Sababu sisi tunapotaka kufanya makosa tunakuanga na sababu nyuma yake. Haufanyi kwa sababu unataka kufanya makosa ama unataka, kuna kitu na uzito fulani. Ndio Daudi afike hiki kiwango, adui ndiye huyu. Nini kwanza ilikuwa ndani yake? Sijui kama mnaweza nisaidia. Nini ambayo inafaa mimi na wewe tuwe nayo kila wakati na kila mahali? Ni nini ilikuwa ndani yake? Mkinisaidia. Lakini Daudi akamwambia Abishai, usimwangamize, kwani ni nani awezaye kunyosha mkono wake juu ya Masihi wa Bwana naye akawa hana hatia? Nini ilikuwa ndani kabla? Na unajua sisi huwa tuna edit neno vile umesema, sababu fulani, nina sababu ya kutosha kufanya hivi. Sasa kabla hiyo reason, nini kilikuwa ndani ya Daudi? Katu kadogo sana eh. Hofu ya nani? Ina maana ya kwamba mtu wa Mungu anafaa tembee na hiyo hofu siku zote, mahali popote, haijalishi nini imefanyika, Mungu kwanza. Mungu, Usiangalie vitu watu wamekufanyia, Mungu kwanza. So hapa mimi kitu imenifurahisha ni kwamba Daudi alikuwa ameweka Mungu kwanza. Ndio aje aseme hakuna haja. Mungu kwanza, ni hofu ya Mungu. Na sisi hufanya vitu ndio tunakuja kuregret baadaye, si ndio? Nini inasababisha hilo? Ni kwa sababu hatutembei na hofu ya Mungu ndani yetu. Maana hiyo ikiwepo, unajua hili jambo halifai, hata kama ni haki yangu, halali yangu, lakini kwa sababu ya Mungu sitofanya. Wewe ni nini umejizuia usifanye kwa sababu namuogopa Mungu? Siulize swali. Sababu kuna vitu aidha umekosewa, ulikasirika kwanza, sawa? Na ili ukasirike kwanza, hofu ya Mungu ina kasoro ndani yangu. Tunapatana? Kwa sababu ikiwepo dakika yote kitu kifanyika, namkumbuka Mungu kwanza, sio mimi kwanza. Unajua sisi tukikosewa sisi kwanza, singefanyiwa hivi. Mungu ni vitu ngapi tunamfanyia na bado tuko eh? Si ni nyingi sana, lakini sisi tukifanyiwa kitu hey, Mungu atakuja baadaye. Tunafaa kutembea na hofu ya Mungu ambayo Daudi alikuwa nayo. Asante.